Pemba mpo? Pemba mpo? Zanzibar mpo? ACT Wazalendo! Peoples! Peoples! Asante sana Pemba, asante sana Zanzibar. Ndugu zangu wa Pemba na ndugu zangu wa Zanzibari, ni furaha iliyoje Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana tena. Miaka michache iliyopita hakukuwa na uhakika kama nafasi kama hii ya leo ingeweza kupatikana. Mnayafahamu yaliyonipata. Nawashukuruni sana. Naomba kwa hiyo, kwa sababu hakukuwa na uhakika kwamba tungekutana tena, naomba basi wote tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena siku ya leo tukiwa wazima. Naomba niwashukuruni wote kwa maombi yenu, kwa swala zenu na kwa misaada yenu ya hali na mali katika hizo siku ngumu, katika hicho kipindi kigumu nilichopitia. Niwashukuruni sana viongozi wenu wa chama, Maalim Seif Sharif Hamad, Nasoro Mazrui, kiongozi wa chama Zitto Kabwe, Babu Duni na wengine kwa kuja kunifariji mimi na familia yangu na viongozi wenzangu na wanachama wa Chadema wakati nilipokuwa hospitalini Nairobi. Niwashukuru sana, nikushukuru sana Maalim kwa wema wako, na niwashukuru Wazanzibari nyie na Wapemba nyie kwa zawadi hii kwa Tanzania kutupa Maalim Seif Sharif Hamad. Sio tu kwamba viongozi wenu walikuja kuniona Nairobi katika zile siku mbaya kabisa, lakini walifuatilia matibabu yangu hata nilipoenda Ubelgiji. Na kiongozi wenu wa chama Mheshimiwa Zitto Kabwe alikuja mara mbili Ubelgiji kuja kuniona hospitali. Niwashukuru sana viongozi hawa kwa niaba yenu wote kwa ukarimu wenu. Ndugu zangu, huu ni uchaguzi mkuu wa kipekee, ni uchaguzi mkuu wa kihistoria kwa vyovyote vile itakavyokuwa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe iwe vyema kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Matokeo ya uchaguzi mkuu huu yatakuwa makubwa sana kwa mema, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie iwe kwa mema au kwa mabaya, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupishie hayo mabaya. Uchaguzi mkuu huu ni mchaguzi muhimu kwa maoni yangu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya nchi hii, na nitaeleza kidogo. Ndugu zangu, leo tarehe 22 ya Oktoba, kwa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ilikuwa ni siku ya mimi kuja kufanya kampeni za uchaguzi wa rais wa jamhuri hapa kwenu Pemba.
Lakini Maalim alikuja Moshi kuja kutuunga mkono Moshi, kuja kuionyesha dunia kwamba ACT Wazalendo na Wazanzibari wako pamoja na Chadema na Watanganyika katika mapambano haya. Maalim alipokuja Moshi akaniambia kwamba siku ya leo ni siku ya yeye kama mgombea urais wa Zanzibar kufunga kampeni zake hapa Zanzibar. Na Maalim aliponiambia hivyo, nikamwambia Maalim, mimi nitakuja Pemba kuja kukuunga mkono. Sitakuja kufanya kampeni kama ilivyopangwa na NEC. Nitakuja kuungana na Wazanzibari kufunga kampeni zako Pemba, kukuunga mkono, kuwaunga mkono Wazanzibari katika uchaguzi mkuu huu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kuwaunga mkono ninyi Wazanzibari, na nimekuja hapa kumuunga mkono kiongozi wenu na rais wenu wa mioyo yenu, Maalim Seif Sharif Hamad. Mimi miaka yote nimekuwa naunga mkono harakati za Zanzibar iliyo huru, harakati ya Zanzibar yenye haki sawa katika muungano. Huo ndio umekuwa msimamo wangu wa siku zote. Kwa napokuja hapa nakuja kuwaungeni mkono katika harakati zenu za miaka mingi za kupata haki ya Zanzibar katika muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kusiwe na shaka yoyote, kusiwe na shaka yoyote kwamba msimamo wetu kwenye uchaguzi mkuu huu ni upi. Msimamo wetu kwenye uchaguzi mkuu huu ni kumuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na ACT Wazalendo kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza sio tu tunaishinda CCM Zanzibar, hii imeifanya tangu mwaka 95, lakini kwa mara ya kwanza tunaishinda CCM Tanganyika vile vile. Na tukishaishinda Tanganyika, tukiishinda Tanganyika, tutajenga muungano upya, tutajenga muungano wa haki, sio wa haki zaidi, tutajenga muungano wa haki, kwa sababu muungano wa mwaka 64 haukuwahi kuwa muungano wa haki hata kidogo. Haukuwahi kuwa muungano wa haki hata kidogo. Mahusiano kati ya Zanzibar na Tanganyika tangu mwaka 64, tangu muungano, yamekuwa ni mahusiano ya kikoloni. Mahusiano kati ya koloni na taifa linalotawala koloni hilo. Hayo ndio yamekuwa mahusiano kati ya Tanganyika na Zanzibar tangu tarehe 22 Aprili 64 uliposainiwa mkataba makubaliano ya muungano. Kwa sababu mahusiano haya yamekuwa ya kikoloni tangu mwaka huo, Zanzibar inadhibitiwa kijeshi na Tanganyika. Sijui kama wengi tunafahamu, siku tatu baada ya mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi ya tarehe 12 Januari, siku tatu baadaye vikosi vya jeshi la Tanganyika, Tanganyika Rifles, vililetwa Zanzibar. Siku tatu baada ya mapinduzi, havijaondoka mpaka leo, havijaondoka mpaka leo. Kwa hiyo Makoloni huwa yanadhibitiwa kijeshi. Tumeidhibiti Zanzibar kijeshi tangu tarehe 15 Januari 1964. Makoloni huwa yanadhibitiwa kiuchumi na kifedha. Tuliposaini makubaliano ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, masuala ya fedha na sarafu hayakuwa masuala ya muungano. Yaliingizwa mwaka mmoja baadaye, mwaka 65, wakati tulipoanzisha sisi wa Tanganyika, tulipoanzisha Benki Kuu ya Tanzania, na mabadiliko ya katiba yakapelekwa haraka haraka bungeni kufanya masuala ya fedha kuwa masuala ya muungano, na yakiwa masuala ya muungano manake yanakuwa chini ya mamlaka ya Dar es Salaam, ya Tanganyika. Kuanzia wakati huo masuala ya kiuchumi na kifedha ya Zanzibar yanaamuliwa na Tanganyika, yanaamuliwa na Tanganyika. Ndugu zangu, makubaliano ya muungano ya mwaka 64 hayakufanya masuala ya serikali ya Zanzibar au masuala ya serikali ya Tanganyika kuwa masuala ya muungano. Namna Zanzibar inapata viongozi wake, namna gani inachagua marais au wabunge, halikuwa swala la muungano. Imefanywa kuwa masuala ya muungano mwaka 77 wakati CCM ilipoanzishwa kwa kuunganisha TANU na ASP. Kuanzia mwaka huo na mwezi mmoja baadaye katiba ya Jamhuri ya Muungano tulionayo sasa ikatengenezwa. Kuanzia mwaka 77 mamlaka rasmi ya kuamua nani awe kiongozi wa Zanzibar, nani awe kiongozi wa Zanzibari yaliondoka mikononi mwa Wazanzibari yakahamia Dar es Salaam na siku hizi Dodoma. Ndio maana ya maneno ambayo nani ameyasema kwamba viongozi wa Zanzibar wote tangu wakati huo wanatengenezewa Dodoma. Aboud Jumbe aliondolewa madarakani Dodoma. Mwinyi alikuwa waziri wa afya wa rais wa Zanzibar, ndio kilimpachika Ali Hassan Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar. Idris Abdul Wakil, Salmin Amour na wengine wote mpaka huyu mwanamfalme, wote wametengenezewa Dodoma. Wote wanakuwa marais wa Zanzibar, bara Tanganyika ikiamua. Na tangu mwaka 95 tulipoingia vyama vingi, Tanganyika imekuwa inaamua nani atawale Zanzibar kwa kutumia majeshi yetu. Kila mwaka wa uchaguzi mkuu jeshi la Tanganyika linahamia hapa. Wametapakaa Pemba yote hii, na lengo ni lile lile. Taifa linalotawala koloni la Zanzibar linataka kuhakikisha vibaraka wake wanabaki madarakani. Mnanipata Wazanzibari? Sasa katika uchaguzi mkuu huu tuna nafasi kubwa kuliko wakati mwingine wowote wa kumaliza haya mahusiano ya kikoloni. Na tunayamalizaje? Tunayamaliza kwa kuishinda CCM Tanganyika kwenyewe. Tumewachosha, wako hoi. Magufuli ambaye amekuwa mbabe, ametutesa kwa miaka 5, Amefikia hatua anapiga magoti, anapiga magoti kuomba kura. Na nafikiri kabla hata ya Jumatano ijayo atagargaa chini kabisa kuomba kura. Huyu ambaye ameumiza kila mtu, sasa hivi kwenye kampeni akifanya siku mbili tatu anarudi gereji akakarabatiwe. Akitoka anafanya fanya siku mbili tatu anarudi gereji akakarabatiwe, wakampepee pepee hivi. Miezi miwili ya kampeni ameshapumzika mara sita, kuisha. Mnanipata? Watanganyika mwaka huu wameamua tunamalizana na CCM. Tunamalizana na CCM bara. Sasa kwa sababu tunamalizana na CCM bara, na waombeni Wazanzibari, kutawaliwa halijawahi kuwa jambo jema hata kidogo. Kutawaliwa na taifa lingine haijawahi kuwa jambo, limekuwa miaka yote na zama zote ni jambo la fedheha. Kuteuliwa viongozi wenu na watu wengine msiokuwa nyie, sio hawa vibaraka wanaogombea sasa hivi ni vibaraka wa bara. Hussein Mwinyi kibaraka wa bara, wote waliotangulia tangu miaka ile vibaraka wa bara. Sasa Wazanzibari, uwe mwanachama wa ACT Wazalendo au la, unawezaje ukakubali kutawaliwa na vibaraka wa nchi nyingine? Kwa hiyo ndugu zangu wa Zanzibar, ndugu zangu wa Pemba, sisi tunamalizana na CCM bara, na waombeni na nyie Wazanzibari wote, naombeni na nyie mmalizane na CCM na vibaraka hawa, mmalizane na vibaraka hawa hapa kwenu Pemba na Zanzibar yote. Mkiana na mabwana zao wa bara, tutajenga mahusiano ya usawa, tutajenga muungano wa haki. Ilani yetu ya uchaguzi inazungumzia juu ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Tunazungumzia uhuru kwa sababu Zanzibar haijawahi kuwa huru tangu muungano. Tumewatawala miaka yote. Kwa hiyo hii kauli mbiu ya kwetu uhuru ina maana kubwa kwa Wazanzibari. Tunazungumza haki kwa sababu Wazanzibari hawajawahi kutendewa haki katika muungano huu kwa miaka yote 56 umedumu. Kiuchumi Wazanzibari nyie mko hoi, mko hoi, sio kwa sababu Mungu amesema muwe hoi. Mko hoi kwa sababu mnatawaliwa na taifa lingine. Mnanipata? Mko hoi kwa sababu hamko huru. Mko hoi kwa sababu mmefungwa mikono na miguu, mnashindwa kuhusiana na dunia kwa sababu ya muungano. Kwa sababu hiyo, ujumbe wetu wa haki unaohusu Wazanzibari vile vile. Mimi ndugu zangu, kwa sababu ya muungano huu nimesoma sana historia ya Zanzibar ya zamani, ya kabla ya muungano. Sasa sijui ni wangapi mnafahamu kwamba Miaka ya 1860, 1860, miaka 100 karibu na 20 iliyopita, Zanzibar ilikuwa na mahusiano ya kidiplomasia na mataifa makubwa ya wakati huo. Kulikuwa na balozi wa Marekani hapa, sijui kama mnafahamu. Kulikuwa na balozi wa Uingereza, kulikuwa na balozi wa Ufaransa, kulikuwa na balozi wa Ureno, kulikuwa na balozi wa Ujerumani. Na kila mzungu aliyekuja hapa, aliyekuja Afrika Mashariki na ya Kati, alikuja kupata ruhusa, visa Zanzibar. Kabla hajaenda Maziwa Makuu, kabla hajaenda Kenya ya siku hizi, kabla hajaenda Uganda, walikuwa wanakuja kwanza hapa, kwa sababu ilikuwa taifa lililokuwa linajulikana kimataifa 1860. Sijui kama mnanielewa Zanzibar. Miaka 160 iliyopita. Kwa tunapozungumza habari ya utaifa wa Zanzibar, hatuzungumzi utaifa wa Zanzibar uliopatikana baada ya tarehe 10 Desemba 1963. Na hiyo hii ni juzi. Zanzibar ilikuwa ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa miaka ya 1860. Mnanipata? Sasa kwa sababu hiyo, hizi jitihada zenu za kutaka haki zenu, ya kudai taifa lenu, ni zinapaswa kuungwa mkono na mtu yeyote yule ambaye anaamini katika uhuru, katika haki. Bila haki na bila uhuru hakuna maendeleo. Na nyie mnafahamu mwaka 62, rafiki yangu Jussa anafahamu, ameshanionyesha hizo nyaraka. Zanzibar mlikuwa mnapanga kujenga chuo kikuu hapa mwaka 62. Mnanifahamu? Sasa tangu muungano mmekabwa koo, hampumui, hamsogei, kwa sababu kila mamlaka muhimu yenu yamehamishiwa Dar es Salaam au Dodoma. Mwaka huu uwe mwaka wa kumalizana na CCM, wa kuirudisha Zanzibar katika hadhi yake kama taifa linalotambulika kimataifa. Tutengeneze muungano utakaokuwa muungano wa maridhiano na muungano wa faida sawa kwa pande zote mbili. Sasa basi, naomba niseme ndugu zangu, kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar, mgombea wangu mimi na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar, mgombea wangu na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa sababu hiyo, wanachama na viongozi wa Chadema na wafuasi wetu katika visiwa hivi, na waombeni, ni rai yangu kwenye uchaguzi huu tarehe 27 mkapige kura ya rais wa Zanzibar kwa kipenzi cha Wazanzibari, kwa kiongozi wa Wazanzibari Maalim Seif Sharif Hamad. Ninafahamu kwamba katika uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na katika uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kuna majimbo ambayo ACT Wazalendo mlifanyiwa dhulma. Mlifanyiwa dhulma kama ambavyo tumefanyiwa sisi dhulma Tanganyika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunafahamu hapa kwenu Wagombea wengi wa ACT Wazalendo walienguliwa dhulma. Sasa napenda nitoe rai hii. Katika maeneo yale ambayo mmefanyiwa dhulma, hamna wagombea, kuna wagombea wa Chadema nafahamu wapo, mnanipata? Katika maeneo hayo ambayo mmefanyiwa dhulma, wagombea wenu wakaenguliwa, na waombeni Wazanzibari wote wa majimbo husika mkawapigie kura wagombea hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, adui yetu wa kwanza ni CCM. Adui yetu wa kwanza ni CCM. Mnanipata? Kama haiwezekani kuchagua mbunge au mwakilishi wa chaguo lako kwa sababu umedhulumiwa na amedhulumiwa na NEC au ZEC, naomba upige kura kwa mgombea ambaye hatahalalisha hiyo dhulma, hatahalalisha hiyo dhulma. Na nataka niwaambieni, tutafanya kazi pamoja. Hawa wabunge wetu wa Chadema wa maeneo hayo watafanya kazi pamoja na ninyi, watafanya kazi pamoja na Maalim Seif Sharif Hamad, watakuwa sehemu ya jamii ya Wazanzibari ambayo itajenga Zanzibar mpya na itajenga mahusiano mapya kati ya Tanganyika na Zanzibar. Kusiwe na shaka yoyote, kusiwe na shaka yoyote juu ya msimamo wa wagombea wa Chadema katika hizo nafasi nilizozisema. Ninafahamu kuna maeneo mengi ambako wagombea wa ACT Wazalendo wamesimama, wa Chadema hawapo. Naomba nitoe rai kwa wanachama wa Chadema katika majimbo hayo wahakikishe kwamba kura zao zote zinakwenda kwa wagombea wa ACT Wazalendo kwenye nafasi za ubunge na kwenye nafasi za uwakilishi. Adui yetu namba moja ni CCM.